Yo, mambo vipi wapenzi watazamaji, na mimi mko poa pamoja na familia kokote mliko, nakaribisha tena Alobo Vibes TV, mtangazaji wako ni Tommy. Bana, sehemu ambayo utapata exclusive interview, stories za ukweli pamoja na burudani zinazotikisa mitandao ya kijamii. Leo nipo na Gatuso Anyanga, na mimi si mara ya kwanza na ito kwa mara ya mwisho kuwa naye. Tunatamani tupige naye story kulingana na kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri movie yake ilikuwa out, ilikuwa ni siku 3 sasa hivi nyuma. Kama ulipata time ya kuweza kuipitia, kuiona, na mimi nimekufunza kitu. Na leo bana, kitu ambacho natamani nijue ni kuhusiana na movie ile, script nzima ilikuwaje mwanzo hadi kuja kukamilisha, kuigiza na kumaliza kabisa. Jana ndio ilitoka final. Nafikiri kama ulipata time pia uliweza kuiona. Tuishi na Gatuso tujue ilikuwaje mpaka kukamilisha kitu ile kali sana. Vipi mwanangu?
Na mimi niko poa na nshukuru Mungu, niko sawa kabisa.
Unaendeleaje?
Mungu ana bless ya Mungu anasaidia kabisa, ametupatia unusuru tena, tumeibuka nzuri.
Ya za siku nyingi. Okay, first of all tuanze kwanza na script ya movie ile, ilichukua muda gani kuiandaa hadi kuja kuikamilisha?
Ile script ya movie ilichukua muda wa wiki moja tu kuiandaa na kuja kuikamilisha. Nielewe bwana, Kiswahili ni kigumu.
Okay.
Na kuja kuikamilisha hivi ilichukua kitu cha wiki moja tu kuiandaa.
Na mikakati ilikuwaje kwenye kukadiria bajeti nzima ya kuja kuchukua watu kuwaweka ndani mle?
Ya mikakati si unajua nilifanya na wale ambao naelewana nao sana. Kwa sababu ni project ambayo nilifungua na Bwana Chiba Samaki. Kwa hiyo mikakati ilikuwa tu kuambia kuwa ni support na wanisaidie sana, kwa sababu kazi sio moja, zitakuwa nyingi, afu nitawalipa huko mbele.
Ulihisi labda kwa uzoefu wako wa kazi na kile ambacho ulifanya kuwakaribisha kwenye movie yako, ulihisi watafanya vizuri au kulikuwa kuna changamoto ambayo ulihisi labda inaweza ikawa ngumu sana kwenye ile movie?
Ya, yoyote tu ambaye nimemkaribisha kwenye movie yangu, nilitumaini kuwa ndo mtu ambaye ataitendea haki movie yangu. Ina maana nimewakaribisha wote ambao wamenifanyia vizuri kwenye hiyo movie. Ndiyo.
Sawa, na tuzungumzie issue moja, bana, kwa nini iwe ni Nyota Yangu?
Ni kwa sababu ni idea ambayo nilifikiriaga kabla hata sijaingia kwenye matatizo. Basi nilivyoingia kwenye matatizo mzuku Kiswahili anda kuinga. Nilivyoingia kwenye matatizo basi ikanibidi nije kucheza ile movie iitwe Nyota Yangu.
Tumaini kwamba imebeba uhalisia wa kitu ambacho ulikipitia kabla.
Ilibeba uhalisia wa kitu ambacho nilikipitia kwa wale ambao walielewa, lakini natumaini ni wengi ambao waliona tu lakini hawakuelewa uhalisia wa movie yangu, lakini inafundisha.
Okay, that's why nimekuja hapa leo, natamani tu utuelekeze kwa maana nimeiona pia na mimi sijaielewa, that's why nimekuja hapa. So natamani labda kwa uchache, story fupi, labda utuambie Nyota Yangu ina ujumbe gani mkubwa hasa tofauti labda tulivyoelewa sisi.
Ya ile movie nilicheza kwa sababu ya jinsi nilivyotokaga humu kwenda kupiga show Kongo, nikabahatikaga kupiga na filamu part 2 ya Maala, lakini nilivyofika huku basi sio riski njo hailiki. Basi ilivyokuwa sio riski yangu ndo tukapatwa na ile changamoto ya kuibiwa vifaa na project nzima ikaenda mle ndani. Ndo nikaona vile gisi sio riski hailiki, basi acha niletee story ya Nyota Yangu. Huenda kipindi kile nilivyoendaga kule kuna vitu sikuachaga na viweka sawa nyumbani kwetu kule, maana kule ni kwetu. Ndo nikaja na aka ka story ka Nyota Yangu na kuja kuitafuta nyota yangu. Ina maana nikirudi kule naenda kuitafuta nyota yangu ili nirudi nayo sasa. Ndo nilivyomaanisha ile story.
Nyota yako yani bado inanichanganya hadi sasa hivi. Nyota yako kivipi? Yani kuna vitu vya ndumba au kawaida?
Hapana, kawaida tu. Ina maana hivyo nataka kumaanisha kuwa kwamba palipo na kazi ndo kuna changamoto. Hivyo nataka kumaanisha kuwa nitarudi tu kuicheza hiyo filamu. Kwa muda wote tu ule mashabiki wanivumilie tu na waniwie radhi, kwa sababu sio mimi ndio nimependa, siwezi nikapenda kitu changu kipotee.
Sawa, na ni vipi imekuwaje mpaka kumshirikisha nani Chiba Samaki, wakati nakumbuka kuna siku tulipata time ya kupiga story ukatuambia kwamba Chiba mwanzo alikuwa anafanya kazi na Kifaru, lakini ikaja kutokea maisha zikaenda ndivyo sivyo, ikaja kutokea jamaa kapata ugonjwa sijui mapepo, lakini imekuja kutokea wewe tena umemchukua upo naye kwenye movie. Ilikuwaje mwanangu, tuelekeze?
Ya, nilifanya na Chiba kazi kwa sababu Chiba wengi ambao wako humu walimjua Chiba kutoka mikono yangu mimi. Na baada ya mizozo mizozo, mivutano mivutano, Na hivyo nilivyokuwa Kongo nikasikia huko anaumwa mapepo, basi nikasema basi pia naye ni muhimu kwenye story ya Nyota Yangu. Pia kuna movie ambayo nimecheza naye inaitwa Sodoma na Gomora. Hivyo mimi nitakuwa ni mzee tu wa mabombe mabombe, maana sipendaki vitu ya kulalalala.
Okay.
Nikaja kuona ndugu yangu baada ya mimi kwenda hivi, nilikuwa nachunguza kazi za hapa nyumbani kwetu, lakini sikufanikiwa kuona kazi yake hata moja. Lakini alidai kuwa kule amehitaji wa msapoti. Nikaja kukumbuka kipindi tuko naye alikuwaga haombi support kwa mtu, kwa sababu alikuwa anafanya kazi na watu ambao tunajielewa kuwa tunafanya kazi. Nikaja nikabidi nimchukue tena ndugu yangu nimsapoti, kumuonyesha kwa jamii yetu kama bado yupo. Ndiyo.
Karibu uko poa kabisa, hamna noma yoyote.
Ukaribu uko poa kabisa, huna noma yoyote, na natumaini ni vingi ambavyo tutavifanya pasipo na maadui kutuchocheza chocheza tena kama wanavyofanyaga fanyaga, maana ndugu zetu ndo wanatugombanisha sana.
Okay. Na hivi nitamani niulize kitu kimoja, vipi kwenye ugumu wa kutengeneza movie, labda ni sehemu gani ni ngumu sana kwenye kukamilisha kabisa movie mpaka kuja kutoka, ni watu waipokee?
Ya ugumu kwenye kukamilisha movie ni uandaaji wa ile story gisi itakavyokuwa, na wale ma eliminated ambao utawachukua waje kuelimine hiyo story, huenda wakakusumbua ikakubidi tena ubadilishe kipindi mwishaanza location. Ina maana tunapataga changamoto tukikutana na eliminated wanashindwa kuelimine sini zao ambazo wanapewa. Kuna sini zinakuwaga ngumu kwa wasanii, maana wasanii wengi sio sisi. Sisi tayari sisi ni ma legend, yani tushazoea kuelimine kila rika ambayo mtatupatia. Kwa hiyo inatupatiaga changamoto kupata mtu mwenye ataelimine sini zake vizuri na nafasi yake ambayo ataipewa.
Na ni vipi wote uliowapa nafasi pale kwenye ile movie walifanya kama ulivyotegemea au ni ilikuwa kuna utofauti?
Walifanya kama nilivyotegemea, maana mpaka ifikia unaona movie na post, ina maana hivyo amekamilisha kila kitu ambacho nilikuwa nakitaka.
Okay. Na mapato ya movie ilivyotoka ni ulitegemea vile au kuna utofauti zaidi ya pale?
Ya, sikutegemea kuwa movie inaweza ikapokelewa sana kwa vile, kwa sababu ni muda sana nilikuwa niko kimya. Kwa hiyo yale mapokezi yalinifanya kuwashukuru mashabiki zangu sana, kumbe bado wanania na mimi, bado wanahitaji kuona kazi zangu nyingi kutoka kwangu. Kwa hiyo nilishukuru sana kwa mapokezi yale ya movie yangu kupokelewa vile. Maana nilikuwa siamini, nilikuwa fikiria, wengi waliniambia eti bro umeibiwa vifaa hivyo umeisha. Yaani hautokaa tena ukicheza movie, na nikicheza movie wako pale ni waite mbwa. Leo nawaita wa mbwa. Maana nishacheza movie. Kuna waliosema eti nikicheza movie mimi ni waite mbwa. Nimewaita tena mbwa ambaye hana mkia, mbwa koko kifupi.
Hivyo hivyo. Okay, basi nashukuru sana, lakini pia bana, tulete kasumba ambayo ipo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, imekuwa ni imegonga headline, so natamani tuizungumzie pia bwana. Ilikuwa ni juzi na jana, Popi pamoja na Mama Zuu walipata safari ya kwenda huko Burundi kwenda kufanya show. Nafikiri kama hujapata sehemu ya kuiona, basi mitandao taarifa inayo bana. Walitisha sana kwa muono tulivyoona, hatukujua kilichoendelea nyuma ya pale, lakini kwa kile ambacho tuliona tunaamini ni sehemu kubwa sana. Vipi kwako, labda ulipata nafasi ya kuweza kupitia video hiyo?
Ya, kuna video niliziona za Popi wakiwa kwenye performance. Ipo good performance.
Kwako unawapa asilimia ngapi?
Ya asilimia nawapa 75.
75.
Ya.
Okay, na ni vipi kwa hatua ambayo umepiga wenyewe, kama vile unaweza kusema ni hatua ya kutusogeza sisi wote mbele au ni kila mtu anajikokotea upande wake?
Ni hatua kutusogeza sisi sote mbele, kwa sababu kufanya kitu kitoke hapa nyumbani kwetu na kihame sehemu nyingine, ina maana unafanya kitu kizuri pia na unazidi kusogeza nafasi ya watu wengine.
Tutegemea tofauti labda kwako pia unaweza kujiongeza kufanya kitu ambacho ni tofauti na kile.
Ya tofauti wa kitu inakuwaga ni kukuza kitu zaidi ya kitu. Ni lazima nikifanya kitu, ni lazima nifanye tofauti na kile, ili mradi tuzidi kukuza zaidi matukio yetu hapa nyumbani kwetu, ili watu wakiyaona wa huku sehemu mbalimbali wanasema vijana wa kambini wanakuwaga na matukio makubwa makubwa. Ndo napendaga vile.
Basi nitarudia kauli yako ambayo tulipata muda kipindi kile kuongea, ukasema kwamba Kifaru ulimtoa wewe kwenye game, lakini ikaja kutokea time pia tumeenda kupiga story na Kifaru akasema kwamba basi usipomshukuru kwa kile ambacho alikusaidia itakuwa ni kama vile unakosea. Vipi kwako, turudilie hiyo issue ikoje kwa alivyoongea yeye, imekaa vizuri au tofauti?
Brother, nyie mlimjua Kifaru wa mamovie, mimi tayari nishakuwa kwenye movie bro. Mimi na miaka mingi niko nacheza movie. Mimi nilimjua Kifaru wa Wanyaturu Kwaya. Hey, ndo Kifaru ambao nilimjua na tulijuana na Kifaru wa Wanyaturu Kwaya, yeye anapiga mziki wa Wanyaturu Kwaya, mimi nacheza movie huko YouTube. Unaona? Tulivyokutana na Kifaru basi sasa hivi anasema yeye ndo amenitoa. Sitaki kutengua kauli yake, lakini Kifaru hajanitoa. Nimefanya movie nyingi kabla yake na huenda asizifanyake kwenye karieri yake yote ya movie. Movie zenishafanya. Kusema kumtoa msanii sio eti una maarifa sana kumzidi msanii. Mimi Kifaru hajanitoa bro. Na akisema kuwa kwamba eti nikikosa kumshukuru basi nitakuwa sio mtu mzuri. Pia naye akikosa kumshukuru naye sio mtu mzuri. Kwanza yeye ndo anamuona sio mtu mzuri, kwa sababu naweza nikasema kuwa kwamba sasa hivi kama anaitwa Mama Zuu ni mimi. Kipindi Wanyaturu Kwaya marafiki zake wanatoka kwenda Marekani, alikosaga nguvu na kampani atazitoa wapi za kuendelea na kazi. Kifupi alikuwa kama mtu ambaye amekata tamaa. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nawekeza nguvu sana kwa kucheza movie huku, nilimshauria ndugu yangu anza kuigiza. Akaniuliza nitaigiza? Ndio nitaigiza kwa uhalisia gani? Nikaa namshauri, piga zako libaya pale, vala kitenge, piga kama wamama huyu. Unasikia? Akaanza hiyo movie, na movie ya kwanza kucheza ya Kifaru, anacheza na wasanii wangu mimi, wasanii wangu. Huyu Chuma, Ozirisi, Echiba, bado ni wasanii wangu hivi. Ndo anacheza nao movie ya kwanza. Inaitwa Mke Mwenza. Unaona? Hivyo tayari yeye anacheza Mke Mwenza. Mimi bro nishakuwa na mamovie mingi zenye nishacheza. Na Gatuso ishajulikana, Gatuso huyu wa mamovie. Anakuja kucheza movie Kifaru, nishakuwa na tunzo 3 za best comedian hapa nyumbani kwetu, ambazo tena ni nyang'anyo akina Jackson. Ndio Kifaru anakuja kucheza movie. Kipindi hicho alikuwa anawekwa kwenye vipengele vya macomedian, wanawekwa kwenye kundi ya Wanyaturu Kwaya itashindana na Basolokoto. Unasikia? Ndio kisu alikuwa anawekwa. Au kwa anawekwa eti sasa hivi tunawekwa naye kwenye kipengele anaitwa Mama Zuu, Gatuso Anyanga, Jackson na kizazi kipya Kaluta Zezeta. Hapana, ikuwaga hivyo. Tuwe tunaangalia kauli na tuwe tunaangalia wapi kwetu tulitoka. Unajua kauli zina sehemu zinatuzibia njia. Mimi Kifaru hawezi nitoa mimi na kunitoaga mimi. Haya, nimecheza iti peke yangu, sina nao. Mahali imeshika mtaani kote nyumbani kwetu Kongo ipo, imeyala kwanza tu imeyala mpaka midomoni. Ipo. Sasa yeye ambaye amenitoa anipe iti yenye tulichezaga naye. Au anipe movie yenye nishaga cheza naye. Hautaiona bro. Video clip za TikTok huwa tunashirikiana sisi wote, anapiga video kule na mimi napiga video huku. Sasa nikasema zile video clip za TikTok ndo zimenitoa, au yeye ni TikToker amenitoa. Sisi wote ni ma TikTokers. Tunafanya kazi na tunatoana, ndio. Kuna video clip inapenyaka na ya kwako haitopenya. Mimi hakunitoa Kifaru. Na siwezi nikanukuu kwa nimshukuru. Kwa sababu sidhani ni kipi ambacho alinifanyaga mimi kizuri. Eti kunitoa, kunipambania mpaka nikafika hapa. Mimi ndo nawapambania, nawaoshea njia. Wanapita kwenye mgongo wangu vizuri tu. Mimi niko pale ni kilalo, nitawapitisha sana. Na ni wengi ambao watasema amenitoa ambao hakunitoaga.
Okay, nashukuru pia kwa sehemu yako. Eh bana, basi maneno machache kwa wanaokutazama, lakini pia wote walipokea movie ya Nyota Yangu vizuri, na labda tutegemee chochote kile tofauti ambacho kinakuja hapo mbele.
Ya nilishukuru sana mashabiki zangu, na kwanza acha niwape kama maombi kidogo. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa neema, nakuja kukuambia kwamba wajaze mashabiki zangu nguvu, wazidi kuwajaza moyo kama ubao umewapa wa kunivumilia kwa muda wote huu ambao nilikuwa kimya, lakini wametokea tena kuibuka kunisapoti. Jina la Bwana alikuwa kinachezea chezea Gatuso, acha vile kunisapoti Bwana. Kwa hiyo naomba wajaze nguvu, wazidi kuwa na mioyo kama hiyo. Pia nitake kuambia kuwa hivi ndo nimesimama. Kuna movie ambayo inakuja hiyo ambayo inaitwa Sodoma na Gomora. Amen.
Okay.
Ni zawadi kwa mashabiki zangu.
Sawa, nashukuru sana.
Ndiyo.
Bwana, tulikuwa naye mwenyewe Gatuso, kama ulivyosikia ambacho ulitamani ukisikia, tayari tupo nacho Alobo Vibes TV, mtangazaji wako Tommy. Boom, here we go.